Guys, kwa kina Karangu kumeshinda kukiwa na drama kwa MAZISHI, na hii drama imesababishwa because kuna watoto wawili wasichana wametokelezea wakasema, sisi baba yetu ndio alikufa. Akina Karangu wameshangaa, mabrothers wa Paul Muraya wameshangaa, wakajiuliza, ala, so huyu jamaa alikuwa na watoto nje ya ndoa. Sasa wacha nikuambie, unaona madereva wa maroli, dereva wa maroli kama yeye ni long distance lazima akuwe na watoto nje ya ndoa, hiyo kuanga sure. So wewe kaa umekaa hapo unadhania bwana yako hana mtoto nje ya ndoa na ni dereva wa kiroli, kuja hapa, mbona unafikiria hivyo? Lazima wakuwe na watoto nje. You know what? Unajua jamaa anaitwa ama tuache. Kuna huu presenter wa Kameme anaitwa wa Baby Top. Babake alisemanga hivi, mkishawahi sikia mtu ametokelezea mahali aseme mimi ni mtoto wangu, kubalini ni yeye, because mimi nilikuwa mtu wa mabiashara, natoka petrol station moja naenda ingine kuuza mafuta. So in one way or the other, kuna venye tu nilifanya majambos, na hiyo si tukubali, ni nature ya wanaume. Unajua nyinyi mko na mafinyo sana, mko na mafinyo, hamtaki kusikia hiyo ni nature wa wanaume, because hiyo story ni kama inawadunga dunga hadi kwa maini. Okay, haha, useless. Why do you think that? Now tuliani niwapatie story. Brother ya Karangu ambaye alikufa pale hospitali baada ya kutibiwa kwa muda mrefu kutoka apate accident. Kuna kitu ambao imeshangaza watu wengi na hii haikosangi. Hii ni kitu inakuanga normal. Ni nyinyi munaona ni abnormal. Nitawaonyesha picha. Kuna mtu hata ameniambia video nitakutumia, lakini hiyo video venye wanarusha maneno sijui kama tutakuwa tumepatiwa maruhusa ya kuwekelea hapa, but management ikikataa tuwekelee hiyo video, mi nitawekea Telegram. I assure you that, because walirushania maneno, toka hapa sijui na nini, alafu kuna mama alikuwa pale kwa gate anagonga gonga, eh? Anasema lazima tuingie, huyo alikuwa bwana yangu na alinizalisha na chenye aliacha, najua aliacha mali lazima igawanywe. Hey. Let me tell you, kuna kuanga na drama nyingi wakati wa matanga, hazikosangi. Labda huyo jamaa alikuwa njuri njuri, ye hakuwa Mr. Kadinya, lakini tunajua kitu moja. Unaona familia yote ya kina Karangu yote ni watu wa kudinyana proper. Akipata shigidi shigidi tu pesa kidogo, hata ule jamaa wa kuuza chapo akipata tu pesa kidogo, utaona hata yeye atatafuta bibi mwingine. Saa hii ni venye hawamkaribii because wanaona huyu ni muuza chapo bado hajajitengeneza, lakini akipata shigide shigide kidogo tu, sijui mnamuitanga aje. Niliona kwanza akivalia marida goma, anavalia hizi manguo za wamama na yeye ni mwanaume. Kuja hapa, anaitwa Kagema. Oh, okay, kuja hapa Kagema. Useless. Now this is where the point is. Ule mama aliingia pale, sitaki kusema ni wanini gani, but alikuja pale na kelele nyingi, anapiga nduru, huku ilikuwa boma ya bwana yangu, mnafaa mfanye hivi. Sasa hapa ni pale nyumbani, lakini kuna drama ilikuwa tena Blue Post hapa Blue Springs. Hapo sasa ndipo drama iko, na hapo tumeweza kushika picha because zilipigwa na zikawekwa kwa social media na photographer wa Karangu. So hizo we can use because iko kwa public domain, hakuna mtu atatupeleka mahali. Mi nakwambia as long as picha imepostiwa kwa social media, chukua utumie, hakuna mahali watakupeleka. The law of Kenya allows that. You know watu wana shida huku wakisema, privacy policy, privacy policy. Hawajui anything about those particular laws. Wao hawakusomea journalism. I know better. So we unauzanga manini makorofia huko Deia na manini, alafu unakuja kuniambia venye unajua how the law of Kenya works. Unajua ulijulia wapi?
Mtu wa Goliodito unakuja uniambie, unajua kuanika hivyo ni hakuna, si mbaya. Anika hapo. It is necessary. Hakuna mahali watakupeleka as long as the photos and videos ziko kwa social media, a public space. Hata usikuwe na mawowowowo, usikuwe nazo. Sasa jamaa wetu alikuwa ashadinyana nje, na hii ni kawaida ya madereva wa lori, anyone can confirm that, because mahali ameenda lori ikasimama, akatulia, anakaanga hiyo mung'etho mung'etho, anatafuta kipoko kimoja. You know hizi maroli kubwa transit zinakuanga na kakitanda hapa nyuma ya kiti. Sasa nyinyi hamjuangi because hamjaifanya research, lakini zinakuanga na kakitanda hapa nyuma ya kiti ya kwanza. Ndio maana unaona hiyo lori inakuwa na kichwa kubwa, alafu inapandangwa na stairs. So pale juu mahali ameenda amesikia amechoka, because the law of Kenya imesema hizi maroli hazifai kuwa usiku zikitembea. So ikifika usiku masaa yake saa 2 wako pale Ndakas, washazima, ashaingia hapo kwa hiyo katown, anatoka hapo nje ana exercise akiendea dania na kitunguu, alafu saa unajua ameunga na anatembea safii zikiwa kwa kidore akifanya bring bring ili muone ako na funguo. Wamama wanaanza kumwambia hey, hi, hey, hi, hi, hi. Alafu yeye anawaambia mimi natafuta mahali naweza nunua kakuota na cabbages. Mahali naweza endea cabbages ni wapi? Kuna kabushere hapa kanakuwa kazuri. Sasa mimi juu ni mgeni, si unaweza tu uende unionyeshe, haina shida. Mi ni mgeni, sitaki kupotea. We na karoho kako kazuri nyepesi, unafuata huyo kadhee, anaenda ananunua nyama kilo 3, anakwambia mimi unajua nimenunua kilo 3 na siwezi kula peke yangu because we umekuwa mzuri, umekuwa mzuri ukanionyesha hadi mahali kama hapa kuna butchery. At least wacha nirudishe mkono nikununulia. Aya, na wewe unasema hehe, ukiona nyama hehe, nyama ni pork ribs basi wacha niketi hapa. So umeniambia wewe unafanya kazi gani? Ah, mimi si ni mwenye ile lori, ile lori ni yangu, nilinunua milioni 35, 35,000, 35 million. Kwa hivyo wewe uko na pesa eh. Hivyo ndivyo jamaa anaenda akipatiwa sehemu telezi, ikus inatembea kutembea, senye inafyekwa kwa hiyo lori, inafyekwa mzuri. Alafu sasa unajua dem akishasikia ati huyu chalii hii lori ni yake 35 million, hata yeye hana kichwa mzuri juu hajai jua 35 million hii lori haiwezi kuwa ikitoka 35 million, hawezi jua amedanganywa. So kwa akili yake kamili ako zile za like, are you sure that hii lori ulinunua that? Because sasa you know wanasemanga women are emotional beings but men are logical. So ukiambia mwanaume hii lori ni ya 35 million, atakwambia umbo toka hapa. Atakutusi na kukanyanga akwambia toka hapa, unadhania kila mtu ni mjinga. But ladies ako zile za like ikus inaanza kukua wet, inaanza kuwa njori njori, inaanza kukua maji, ni maji tu, maji tu ndio inatoka pale. So the funny thing, huyu jamaa atakula huyu dem bila CD, atafyeka hii kitu, but unajua hizi lori hazifananangi. Afu amwambia si because ya hiyo kazi mzuri lazima nikutumie ka M-Pesa. Lakini saa hii nasikia M-Pesa ukituma haitoi namba tatu, ati inaleta shida sana, huwezi jua namba ya huyu mtu. So iko hivi, huyu wakitumiwa hii pesa na yeye akafanya nini? Akachukua ile doo akafanya nini, watu wangu wa power? Akafyeka, akakula. Kukaa wiki 2, wiki 3, wiki ya nne anajiambia mbona sijanyesha?
Ai, aga ndĩna rĩo rinda mũnyamu wĩ ndari iko ndari na anajua ni ya dereva wa lori. So anapigia huyu dereva anamwambia, oi, unajua niko nayo. Dereva anamuuliza nini? Nilipata wapi? Kako ndani. So unamaanisha nini? You are going to be the father. Dereva anasikia zile hiyo ni mzuri. Sasa anamwambia si nitakutumia pesa wakati ikifika, lakini for anything else wewe cheza chini, nitakuwa nikirusha kakitu. So huyu dereva hata wahi nunua gari because ile do kidogo anapata anarusha anarusha anarusha. Mtoto inafika time ya kugive birth. Alafu saa unajua huu dereva anapitanga kwa hii route once in a month, maybe hiyo ingine month ingine anatupwa huko, so maybe anabadilisha kampuni, so anakaa bila kwenda hiyo area, but alikuwa ameonana na huyo mtoto, anaambiwa "Ah, ndio huyu mkubwa," anapatiwa the situation, oh, babako anaendesha lori sijui side gani, oh, na mtoto anasoma. You know, mambo huanga inafanyika na hakunanga blunder kwa hii life. Ukishafanya ushafanya, kama umemdinya ushamdinya, so wewe unakubali. So these particular ladies washakubali na wakajua ah, babake ni ule msee na hana kiremba. Alafu all of a sudden because wao wanakuanga followers wa Karangu wa Muraya, wanaona Karangu ameandika, oh, my brother suddenly has passed away, my brother has been in hospital. Wanajiuliza, ah, huyu msee si ni yeye baba watoto, ni yeye baba Tommy. Kwana kanaitagwa Nyago. Sasa si ni Nyaguthi. Sasa ni Katebezi because kalinemiwa Nyaguthi because walipata tu matebezi matebezi. Sasa kanaitagwa Nyago, hivyo ndivyo kana hey, Kanyago kuja hapa. Sasa in this particular scenario Mama Nyago anajiuliza, ah, na huyu si baba Nyago huyu, si baba Nyago. Anaangalia hiyo picha anasema, huyu akini baba Nyago huyu, hata kaa nilikuwa namuonaga usiku, ah, huyu ni baba Nyago, mi namjua. So anajiambia so baba Nyago anakuwa brother ya Karangu. Ai, how? Baba Nyago ni brother ya Karangu, yani in real life. Wanatazamanana, wanaangalia, wanaangalia, wana confirm aki ni yeye. Na ukija confirm ni yeye, unakuja zile za like, oh, ni mbaya. Alafu unasikia amekufa, unaambia msichana lazima uende inheritance, twende nikakuonyeshe. Sasa ndio wakaenda Blue Post jana, wakaleta vurugu vurugu, tunataka at last Karangu had to accept the fate. Akajiambia sisi kama wanaume tunajua kudinyana nje na makosa ilifanyika, so the girl akakaribishwa na akasign ile condolence book, na hapo ndipo picha zilitokea akisign zile condolence book. Watu wangu wa power, hii ni mbaya. Yaani ukishajipata kwa hii situation, jua wewe ni ngori na kimeumana. See you in the next episode. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Anyway, bye bye. Tuona.